Alafu nini alokutongoza ni nani? Wewe mshenzi eh?
Utapata hayo.
Aha, kumbe unajizima data wewe mwanaume.
Ah, no.
Siwezi.
Njoo kwanza.
Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Ndio, najua unaniheshimu. Kwa heshima Ah, usimdhalilishe.
Hebu naomba kwanza likoti langu.
Usimdhalilishe nini huyu mshenzi tu?
Nilitoa langu. Mimi ndo nakuvalisha kila kitu. Naomba vua.
Msimdhalilishe bwana.
Sometimes nilikuwa nimelewa ndugu yangu, nilikuwa nimelewa kuna vitu naongea hata mwenyewe sivitambui.
Sisi me Zompa again. Ya, ni Kutoto Kids jamani. Jambo linaendelea kama kawaida. Upande wangu wa kulia hapa yuko na dada yangu amepoa. Ya, bila shaka dada yangu sio sura yake sio ngeni sana kwa sababu tulishakuwa naye kwenye content fulani kama wiki mbili tatu nyuma hivi. Ilikuwa content fulani hivi ya dada fulani walivaa vijola. Umeona? Ya, tukaenda Tandale kwa Mtogole, tulikuwa tumeenda nyumbani kwa huyu dada na keki, zikatokea vurugu nyingi sana. Mimi mwenyewe mpaka nikapakazwa keki usoni na dada yangu hapa, nilitokea vurumai. Ah, wewe mdada siku nifanya kitu kibaya wewe. Kwa nini ulifanyia vile?
Eh? So ndio ulikuwa sababu.
Yaani mimi nimekuja kuwasindikiza watu lakini dakika mwisho na mimi ukanijumlisha mle mle yani.
Sasa wewe unakubalije wewe unabuzwa buzwa wewe gari bovu.
Ah. Sasa jamani, nadhani mtakuwa mnamkumbuka kutokana na ile situation ambayo ilitokea siku ile pale. Sasa ni muda mrefu umepita, lakini huyu na rafiki yake siku ile walikata udugu, walikuwa wameuvunja urafiki. Umeona? Juzi dada yangu alinipigia simu. Ah, alivyonipigia simu kana bwana Zompa, mimi naomba nionane na wewe. Umeona? Ya kweli Mwenyezi Mungu akajalia jana nikaweza kuonana naye. Nikaweza kuonana naye jana akanipangilia bwana, mimi sitogombana mwanamke mwenzangu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mwanaume. Umeona? Hiyo ndo sababu ambayo inafanya leo ameniambia nimuite yule rafiki yake ambaye aligombana Kinina waje hapa tufanye nini? Tuyamalize. Ni sababu gani ambayo ilikufanya labda ukae ukafikiria ukaniambia mimi nimuite rafiki yako?
Ah, unajua nini yule, yani yule ni rafiki yangu, yani nikisema rafiki, yani sio kile kitu cha kawaida, yani ni yule kama ndugu yani. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nimeona siwezi kugombana na rafiki yangu ambaye tunasaidiana shida na raha kwa sababu ya mwanaume. Inakuwa ni ngumu kwangu. Yani nimekaa kichwa kinaniuma kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu, faraja yangu, napokuwa na mawazo naenda kwake, ananiliwaza na yeye akiwa na mawazo hivyo kwangu pia. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nimeona sijafanya vizuri kwa kweli, yani kwa upande wangu nimeona siko sahihi. Kwa hiyo ndio maana nikakuomba, kwa sababu wewe ndio uliosababisha sisi tukagombana na ndio uliwasindikiza mpaka nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikaona nikutumia wewe mwenyewe kuhakikisha urafiki wangu na Kinina unarudi, kwa sababu hata wazazi wetu, mimi wazazi wake wananitambua, wazazi wangu pia wanamtambua. Kwa hiyo sisi ni kama ndugu. Kwa hiyo napata maswali mengi sana, imekuwaje nini hivyo. Kwa watu unajua sasa hivi mitandao mpaka kijijini, kwa hiyo tunakuwa kama tunadhalilika. Kwa hiyo nimeona sio kitu kizuri. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu pia kama atafika Kinina, Mungu atie heri, tupatane tu mambo yaishe.
Inshallah, tusemeni inshallah jamani. Ndugu zangu tuseme inshallah, tumuombee dada yetu kwa sababu amefanya kitu kikubwa kwa Mwenyezi Mungu. Pia kukata udugu ni dhambi. Yaani mkikaa siku tatu bila kusemeshana ni dhambi. Kwa hiyo tuseme inshallah dada Kinina akija hapa na dada yangu waweze kuyamaliza mambo yao yakawe sawa. Lakini dada yangu kwa ile vagi vagi iliyotokea siku ile. Kwanza mimi jana ulivyonitafuta kwa upole nimeshangaa sana. Nilivyoona tu unaniita nikasema, huyu dada aniitia wauni anipige. Anataka kunifanyia nini? Mpaka nikamuuliza Fahimu, bwana Fahimu ni twende tukaonane naye, lakini Fahimu bah, twende. Umeona ndo tukaja. Lakini peke yangu mimi nisingekuja. Huyu hapa nimwambia nisindikize. Nikajua si akanitia wauni. Maana lile vagi vagi la siku hiyo mimi mpaka nimepakazwa keki. Niliogopa sana. Sasa kwa ile situation iliyotokea pale, wewe unahisi kwa shoga yako unavyomjua, yani hiki kitu cha leo unaweza kakielewa kakubali nyewe urafiki wenu urudi?
Ndio maana nikakwambia mara ya kwanza kwamba namuomba Mwenyezi Mungu atie wepesi. Kinina anielewe, tumalize tofauti zetu, tuendelee kama zamani. Basi tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo, tusigombane kwa sababu ya mwanaume.
Maana siku ilikuwa hatari. Shoga yako yule aliamua mpaka kwenda kuchukua keki, akachukua ile message iliyomtumia akaibandika pale, amekodisha watu. Mimi mwenyewe niliogopa sana ile siku. Yaani mimi nilijua tukifika pale kwenye duka la keki, masuala yatakuwa tu mepesi, tutaondoka. Na shangaa inachukuliwa bajaji tena, tunaambiwa tunaenda Tandale kwa Mtogole kumchamba mtu. Ah! Nasema siku nilikuja lakini roho yangu ilikuwa iko hivi. Mimi bwana maugomvi ugomvi huwa sipendagi sana. Kwa hiyo
Ukaenda kutulisha.
Ya, sasa ndio ikabidi vitu niweke mtandaoni maana sina jinsi. Maana alikuwa ananipigia simu, "Holo wako usiposti."
Unajua tunadhalilika wengine, msio mnafanya hivyo jamani.
Ah, so poa dadangu, kwa hilo utanisamehe sana. Sasa mimi nilichokifanya jana nikampigia. Maana yule alikuwa kuna kipindi tulikuwa tunawasiliana akanipigia, maana kama sikia. Ningemwambia anakuja kuonana na wewe, asingekuja.
Yaani Kinina asingekuja. Nikamwona Kinina, sikia, kesho mwanangu kuna jambo nataka tufanye. Mimi nimekaa nimefikiria, nikaona sina mtu mwingine ambaye anaweza kafanya jambo liende ila wewe. Kwa naomba kesho njoo tukutane wapi? Toto Kids ninaposhutia content njoo tufanye nini? Tuyajenge. Kwa Kinina anakuja kwa na hapa ninavyoongea ni kabla wewe sijakwambia utoke, yaani kwa sababu anatokea mbali nishamwambia atoke. Yuko njiani anakuja, lakini akifika hapa Kinina hajui kama anakuja kukutana na wewe. Kwa hiyo automatically tu atakuonea hapa hapa. Sasa hofu yangu mimi baada ya kukuona dada yule, sije atakubali kukaa kusikiliza, maana ni mshari.
Tuombe Mungu, yule ni mtata kweli, lakini
Kinina ni mshari jamani. Hebu kwanza nimpigie. Ngoja nimpigie. Ya, ngoja nimpigie simu. Nimpigie simu Kinina ili aweze kuja. Maana niliongea naye muda mrefu kidogo. Ah, Mungu asaidie jamani, maana huyo Kinina siku ile Faimu mwenyewe atakukimbizwa. Tayari. Ah, simu yake na nani, ngoja. Kwa nimpigie. Dada huyu ni mkorofi. Kinina ni mkorofi. Anapenda shari huyu dada, sijawahi kuona. Ila mimi nimeshangaa leo umekuwa mpole leo wewe. Ah. Maana jana nilikuwa naogopa. Au sio? Unapokea au ndo pikipiki tena? Ngoja ngoja tumpigie tena. Simu inaita apokei, sio kwa. Halo? Mambo?
Poa.
Umefika wapi?
Ah, niko nje hapa nilichofika.
Ah, uko nje hapo?
Mm.
Sasa ingia hapo ndani hapo, ukiingia hapo, ukishaingia kwenye hilo lango la Palm Village, ukishafika hapa ndani utakuta kona imeandikwa, ukishakunja kona kuna duka limeandikwa Toto Kids. Hapo hapo utaniona. Mimi ngoja nitoke nje tukutane mlangoni.
Ah, ni sawa, poa.
Ah. Ah, huyu kashafika, kwani nikamchukua. Uko tayari kukutana na Kinina?
Eh, niko tayari.
Mbona kama umeema kwanza? Eh, vipi?
Anawaza sijui kama atanielewa, kwa hiyo lolote litakalotokea haya.
Au sijali, mimi nina imani kwa sababu ushaamua kwa moyo mmoja kila kitu kitakaa sawa. Tuanze tukamchukue Kinina. Ah, jamani. Wewe Kinina mwenyewe sasa. Wa mwanangu. Huo Kinina jamani, Kinina ni mshari jamani. Huyu dada akifika hapa sijui itakuwaje. Yani mimi mwenyewe mpaka naogopa. Yani. Maana sijamwambia chochote kama anakuja kukutana na huyu. Kitu ambacho alikuwa hataki kabisa kuonana na huyu nani. Sema ngoja tumcheki. Huyo. Yule hapo nimemwona. Hapa hivi, ingia hapa. Ingia kwa hapa hivi. Wakumuitaga Kinina inakuwaje?
Shwari.
Mnyama.
Mnyama.
Harakati vipi mwanangu? Hebu njoo kwanza tuyajenge. Pita hivi, njoo hapa tuyajenge. Njoo tusogee kwa hapa hivi. Usishangae kuona kwa nini nakushuti. Wewe si unajua mimi nashuti content zangu kama kawaida. Maana usianze kuniuliza wewe kamera za nini? Unajua zile? Ya, kawaida. Sasa mimi nikuita mwanangu na jambo na wewe. Umeona kuna jambo nataka tuliweke sawa. Kwa sababu ile jambo kwa upande wangu mimi nimejitahidi sana kupambana nalo, lakini nimeona bila wewe kuwepo, yani wewe ndio mhusika mkuu. Bila wewe kuwepo jambo haliwezi ikaenda sawa. Ndio maana nimekupigia simu, fanya nini? Uje kwa mimi na imani unaweza kunipa ushirikiano au vipi?
Hakuna shida.
Unyama.
Fresh.
Mimi nakuomba sana bwana Kinina, kwa sababu nakujua, yani nakuomba kwa sababu nakujua. Na nakwambia hivi, nakuomba kwa unipe ushirikiano, tuyajenge fresh, kila kitu kitae sawa au vipi?
Hakuna shida.
Hamna shida kweli, lakini
Kwani una mashaka gani babu?
sio kanichenjia, ujue mimi nakujua.
Kuchenjie ni kuchenjie kwa kipi? Fresh.
Jamani, Kinina anasema fresh. Passport njoo huku mama. Nataka kuna mtu hapa nataka njoo muangalie kwanza unamjua afu ndo tukae tuongee au vipi? Kawaida tu tuzungumze nini ili kila kitu kikae sawa au sio?
Hakuna shida.
Poa. Huyo hapa.
Kwa hiyo senyi mmenitia ndio mmenitia mimi kukutana na huyu.
Ah, njoo bwana tukae tuongee sasa.
Yaani mimi nije kuongea na huyu mnafiki. Naongea naye nini?
So mnafiki bwana.
Mimi kabisa napoteza muda wangu. Kwa mimi nimeacha kazi zangu, mniacha maofisi yangu kwa wazi, nije kuongea na huyu.
Sikia, so mnafiki. Unajua mpaka ah no.
Siwezi.
Njoo kwanza.
Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Ndio najua unaniheshimu. Kwa heshima yangu naomba usiondoke. Nakuomba. Ah no, usiondoke bwana. Usiondoke. Sikia.
Kwa hiyo wewe yani umenipigia simu, mimi na shida na wewe hivi na hivi na hivi, toka njoo. Kwa hiyo umeniita mimi nije kukutana na yule.
Ndio sawa nimekuja.
Yule. Mimi sina muda huo.
Usimuite mnafiki. Mtu kaacha shughuli zake.
Yule sio mnafiki, snitch yule, mimi siwezi kuongea naye chochote.
Hivi kwa nini kitu kidogo mpaka kisiishe?
Unaomba nini?
Naomba tuzungumze tafadhali.
Tuzungumze nini?
Nakuomba.
Siwezi kuongea naye. Wewe kwa nini ndio umenitia hicho?
Msikilize, msikilize.
Naomba tusamehe. Naomba tuzungumze tu. Mimi Yaani sio sahihi.
Tuzungumze kuhusu nini?
Nina sisi tumetoka mbali. Yaani tunawaje urafiki namna hiyo?
Ungejua hivyo ungetembea shemeji yako.
Naomba basi tuzungumze ili ujue.
Yaani hiyo ndo maana mimi nikasema leo nikutanishe naye ili tujue swali limekaa vipi. Umeona?
Inafurahisha.
Naomba tuongee tafadhali.
Ndio umekuwa mdogo hivyo, naomba tuongee. Sina muda huo.
Hamna bwana,
Sina muda huo. Tunaongea nini?
Najua nimekukosea sana. Ila naomba tu tuzungumze kiundani uelewe. Yaani unaweza ukawa unanihukumu bila kujua. Naomba tu tukae tuzungumze.
Na kuhukumu wakati mpaka na ushahidi upo na kuhukumu wakati nishakuta na yule bwana.
Kweli unaweza kusema na ushahidi unao, lakini naomba tu tuongee.
Kine mtu msikilize rafiki yako tuyamalize haya mambo bwana. Amini yani.
Sina muda mwingi wa kumsikiliza, dakika 5 tu. Dakika 5 tu na kusikiliza, haijalishi si uliyavunja wewe.
Hatuwezi kugombana.
Si uliyavunja wewe, urafiki si ulivunja wewe. Kwa muda huo sina dakika 5 tu nakupa sasa, sikia dakika 5 kwanza utakuniambia nini? Hebu ongea hapa hapa kwanza, utakusema nini?
Tukae basi tuzungumze.
Siwezi kukaa, sina muda. Sina muda wa kukaa na mtu, sijui kwanza kukaa kwenye vikao vikundi, sina. Zungumza hapa tumalizane.
Sawa. Mimi nilikuwa naomba Kinina tuyazungumze yaishe.
Tuzungumze Aisha, mimi nimekusamea lakini urafiki na wewe mimi no. Yaani eti mimi naweza nayo shoga yangu, tuvae hichi, tule hichi, twende huku tuka yani sahau. Nimekusamea, ishi maisha yako, ishi Wanakosa binadamu wa zamani sio sasa hivi.
Binadamu anakosea, naomba tunisamehe. Tuishi kama zamani. Tunaua kabisa urafiki wetu.
Mwanaume anauma.
Sikia mkini hata tukakae bwana tuongee bwana.
Wewe usimtetee. Huyo amefanya uchafu mkubwa. Yaani uchafu ambao mimi mwenyewe kwanza sijautegemea.
Poa, ndio tuanze tukakae tuongee. Twende tukakae tuongee. Sababu inakuwa so fresh unajua eh. Ah, sasa kina usiondoke.
Mm.
Kina usifanye hivyo bwana. Yaani mtu kaacha shughuli zake kaja mpaka hapa.
Kwa mimi nimeacha nini nyumbani? Sijaacha shughuli zangu.
Ah, so vizuri bwana, hebu jaribu kumsikiza huyu rafiki yako. Yafa ameniambia vitu vingi sana, angalia sasa kama mwenzako anataka kulia.
Mnafiki huyu wewe, muone hivyo mnafiki, mimi namjua, mimi si shoga yangu huyo.
So mnafiki.
Namjua mimi, namjua tangia mdogo ya. Kwa mimi anisumbui, namjua vibaya mno.
Mtu ameacha shughuli zake, amekuja mpaka hapa kuja kuongea naye. Mimi
sio chizi, nikaacha mambo yangu, nikaacha shughuli zangu, nimeacha kila kitu. Wewe unajua kazi zangu, lakini nimeamua kuacha ili tu nizungumze.
Mimi mwenyewe kazi zangu ngumu kuliko hata hizo zako.
Sikia, mimi nakuomba dakika hata 5 tukakae pale tuzungumze hili swala.
Twende.
Ndio tukazungumze
Sitaki maneno mengi, sitaki vitu vingi. Yaani kwanza sitaki vitu ambavyo havieleweki. Nakuja kumtoa mtu kichwa hapa.
Ah, sasa tusifikie huko sababu unajua, yaani tusifikie huko, huyu ameniambia vitu vingi sana.
Vitu vingi kuhusu Kujielezea nini hapa?
rafiki yake imetoka mbali.
Ndio tumsikilize.
Ndio hivyo tuongee, lakini sasa tuelewane, yani tufikie mwafaka. Mimi kuangalia kwa hapa. Yaani tuongee tufikie mwafaka kwa sababu unajua sasa kwani upige mtu Kinina? Yaani mtu mpaka ameamua kuja kuniita mimi tumoja kukaa kama hivi. Ah. Usifanye hiyo bwana Kinina. Huyu mimi amenielezea muda mrefu. Mimi ananiita nimeona naye amenielezea muda mrefu. Nimejaribu kumuelewa kwamba wewe kilichokuja kutokea huyu kweli alikuwa hana hatia.
Alikuwa na hatia, una uhakika?
Alikuwa na hatia kweli.
Una uhakika kama alikuwa na hatia?
Wewe ni kitu gani ambacho kilikuwa kikakusukuma ukahashumu moja kwa moja huyu ametembea na
Nimekuta meseji zake na ushahidi wa kila kitu alichokuwa anafanya yeye na yule mwanaume.
Sasa sikia, mimi nilichokifanya, huyu nipa namba za ule mshikaji. Umeona? Amenipa namba za mshikaji, mimi nilichokifanya.
Limenoga.
Ah, mimi kwa sababu huyu alinitafuta lengo lake nataka kufanya nini? Nataka kusuluhisha. Si ndio hivyo? Amesema bwana, mimi Kinina ndugu yangu, familia zinajuana na nini, napata maswali mengi, siwezi kukaa naye, nimegombana naye muda mrefu. Kwa hiyo mimi nahitaji nini? Urafiki wetu urudi. Umeona? Hivi rafiki yako amedhamiria kwa moyo. Anataka urafiki wenu mrudi. Kwani unamfanyia hivyo?
Hebu mpigie bwana kwanza.
Mimi amenipa namba za mshikaji, mshikaji wao anampigia simu, mshikaji anakuja hapa hapa. Hivi ninavyoongea na wewe nimeshaongea naye na yuko njiani anakuja. Umeona? Na ndio maana nimekupigia simu wewe uje tu yamalize haya maswala.
Kuna vituko hapa leo.
Kwa mshikaji anakuja hapo. Huyu mshikaji atakapokuja, mimi naombeni jamani sana tusigombane, tusilete vurugu katika eneo la watu, tuzungumze. Mshikaji akija tupate mwafaka, kwa sababu yeye anaonekana ndio sababu ya kuwachanganya nyinyi mpaka mkafanya nini? Mkagombana.
Sababu ni huyo.
Kwa nini unasema sababu ni huyu?
Sababu niliona mimi siona meseji zao nikaja nikawaona ah.
Kwa hiyo huyu alimtongoza mwanaume wako.
Yaani mimi sijui, lakini mimi nimeona meseji zao, ina maana walitongozana wakakubaliana, yeye huyu mwenyewe amemtaka yule bwana, yule bwana pia kamtaka yule, kwa wanajuana hivyo wamalizane tu.
Hivi samahani dadangu, kwani sawa mshikaji abai kutongoza ni yaani hata siku moja ishe kutokea boka date naye?
Hapana.
Hoja date naye.
Ndio maana nilikuwa nataka asogee hapa ili aseme ukweli.
Umeona huyu hajadate na rafiki yako. Wala mshikaji akija hapa, hajadate na wewe mwanaume wako. Mshikaji akija hapa, yeye ndo atakayeongea ukweli. Tutajua kwamba sababu ilianzia wapi. Umeona? Kwa hiyo mshikaji afike tujue sababu ni mwanzo ukamlaumu rafiki yako, ukamtupia maneno mengi, lakini kumbe kwa yeye hana hatia yoyote. Umeona?
Tutaona.
Kwa tumpigie mshikaji. Maana naye nilimuita muda mrefu sana, niambia anakuja. Haya mambo madogo jamani, tusifikie huko. Inakuwa so fresh, amini, yani inakuwa so fresh. Sababu mwenzako ameacha shughuli zake, amekuja kwa ajili yako, afu wewe usimuelewe tena jamani. Da. Mimi na imani ataisha au vipi? Si ndio hivyo?
Ni mtu mpate wewe mtu kwanza afike.
Hapo wangu animpigie mshikaji hapo. Da, ila masuala ya mapenzi yanachanganya. Mapenzi yanaua udugu, mapenzi yana ah, jamani. Wabadi. Nakuaje mwanangu?
Ah, ndo aingia hapa mwanangu.
Ushafika nani? Ushafika Palm Village hapo?
Eh, ndo nipo nje hapa na niingie ndani.
Hapo ingia ndani basi na mimi nakufuata kwenye corridor hapo.
Eh.
Ingia mlango huu wa pili huu, alafu nakufuata kwenye corridor hapo. Ainuka tuongee.
Ushafeli sana babu.
Inuka tuongee sasa.
Sasa tunaongea nini mwanangu?
Usikae chini. Vitu vyako utavipata.
Nje sasa.